Hello, mambo, habari zenu? Natumaini mko salama, mnaendelea vizuri. Nami pia namshukuru Mungu, niko mtaani. Likizo yangu ni nyumba hadi nyumba. Nimetoka kuomba unga wa sembe jamani, Naenda kwa jirani yangu hapa mwingine tukapike zetu ugali, samaki. Labda tutakuwa na mchicha. Jamani, chekini matembele. Hapo kuna Mswahili hapo. Ukiona matembele kama hivyo ujue hapo kuna Mswahili hapo. Haya jamani, twende tukasonge ugali, ugali, ugali sembe. Mgonjwa anatakiwa ale vizuri. Na nakula kama nini, maana sitaki huu ugonjwa unitawale. Na leo nimeanza dozi yangu ambayo nilinunua jana. Nitaendelea nayo leo, naanza leo siku 7. Lakini namshukuru Mungu angalau maumivu nasikia kwa mbali, sio sana. Okay guys, jamani, saizi tegemeeni kuona video nyingi za matembezini kama hivi, angalau kupata hewa ya nje, sio kila siku ndani kama utumbo. Kabustani hapo kwa Omani nao wanafanyaga bustani. Salamu alaykum. Najua unatoka au unamsindikiza? Unatoka? Basi baadaye.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow, breathe slow. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah.
Yangu hii leo siku ya kwanza, asubuhi kimoja kabla ya chakula na jioni pia kimoja kabla ya chakula kwa siku 7. Hebu tuone matokeo. Na imani itanisaidia na itaniondolea haya maumivu ambayo nayasikia wakati napumua. Kwa hiyo ndio hivyo, kiukweli binafsi saizi namshukuru Mungu, maumivu yanaondoka kiukweli. Jana na leo tofauti kabisa. Leo Jumamosi tofauti, maumivu kiukweli yamepungua. Jana hata kutembea nilikuwa natembea huku nainama, napinda hivi upande fulani. Nashukuru Mungu. Lakini gesi, nina mtihani kwenye kula chakula. Natakiwa niwe nazingatia kila chakula ninachokula, niangalie chakula gani kinaniletea gesi. Jana nilikula mchuzi wa samaki wenye nazi. Mara baada ya kula tu, tumbo lianza kupiga kelele na kutoa gesi. Nikawa na jamba hatari. Samahani kwa hilo. Lakini ndo inavyonifanya yani. Kwa hiyo mpaka sasa nimeshajua nazi, waliniambia nazi ambayo sio fresh ndio inaleta gesi. Sasa sijui. Na huku hawatumii sana nazi fresh. Kwa hiyo nazi niliyoitumia jana ilikuwa sio fresh. Kwa hiyo sasa sijui kama ni ndio itakayoniletea magesi au vipi. Nitaangalia. Kwa hiyo ni mtihani sana. Yaani nitakiwa niangalie kila chakula ninachokula, chakula gani hakinifai. Nikishaona tu hiyo dosari niepukane nacho. Kwa muda gani? Kwa mazingira haya kidogo ni mtihani. Naamini Mungu atanisaidia, mwisho wa siku nitakuwa nakula chakula chochote kama nilivyokuwa nakula awali. Sijawahi kuwa na hili tatizo kabisa. Lakini safari hii, hasa huu mwezi wa kwanza, limenitesa sana. Mpaka mtu niende hospitali, limenitesa sana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zanguni, kina Shagala, kuweni makini, zingatieni vyakula, msiwe mnashinda bila kula, mtumie maji mengi, jitahidini kula matunda matunda. Tuko ugenini jamani. Ni mtihani sana ukiumwa alafu uwe ugenini, ni mtihani sana sana. Anyway, asanteni kwa kuangalia video yangu. Mnisamehe kwa mwanga sio mzuri sana. Kama umependa tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele. Tuonane tena wakati ujao jamani, nitarudi tena na video zingine nikiwa nje. Sitakuwa nafanya video nyingi ndani kutokana na mazingira. Kwa hiyo basi, endeleeni kuniunga mkono. Asanteni sana. Mungu awabariki.